Nikiwa na umri wa miaka 7, na hapo nikachukuliwa na nyanya mzazi wa mamangu, kwa kuwa hata baba yangu pia alikuwa mtoto yatima, hakuwa na baba, hakuwa na mama.
Smile. It's okay, it's okay. Sorry. No.
So tukachukuliwa na nyanya aliyemzaa mama yetu, tukiwa sisi sote tukiwa watoto 7, katupeleka kule Londiani. Huko ndiko mama yangu alikuwa amezaliwa, na akatuchukua na akatulea. Na baadaye nikiwa na umri wa miaka 14, kwa bahati mbaya nikaenda nikabakwa, nikajifungua, nikapata mimba, nikapata ujauzito, yes.
14 years. Pole.
So wakati huo nilipata hiyo mimba, yule kule sasa mamangu alikuwa amezaliwa, wakasema hawawezi lea mama yangu, wanilee tena wanilelee mtoto wangu. So nikafukuzwa. Na kutoka hapo nikaanza yes,
At 14 years. Ulikuwa saizi umejifungua mtoto ama bado uko mjamzito?
nilifukuzwa nikiwa mjamzito. So kutoka hapo nikaanza kupambana na maisha, na katika hali hiyo ya maisha, changamoto za hapa na pale, nikaenda nikitafutia huyu mtoto wa kwanza baba, nikajikuta tena nimepata mwingine. Nilipomwambia yule mwenye mtoto nimepata mimba, akasema ya kwamba ye hakuwa na haja na mtoto, mimi ndio nilikuwa na haja na mtoto. So ikawa nikamzigo kangu, nikajiwekelea, nikaendelea. Na finally Mungu
Yaani alipojua wewe ni mjamzito akakukataa.
akanikataa.
Hey.
Na wakati huo bado nikaendelea na safari, na finally nilipata mtu ambaye alinipenda na akanichukua na hao watoto wangu. Na baadaye in the year 2003 bahati mbaya na yeye akaaga.
Pole.
Alipoaga tulikuwa tumepata mtoto mmoja na yeye. So watu hao hawakunikubali pamoja na watoto wangu.
So in total saizi ulikuwa na watoto watatu saa hiyo.
Yes.
Ah.
So sasa wakati ilifika namna hiyo, alipofariki walichukua kila kitu ambacho tulikuwa nacho, wakakimbia kwa bank, wakatoa pesa, wakachukua shamba. So tukabaki namna hiyo. Na wakati ilibaki namna hiyo watoto walikuwa
Na saizi mume wako alikuwa na tuhela, alikuwa mtu ako sawa.
yes.
Aha.
So wakati sasa ilifika namna hiyo, wamebeba kila kitu, nimebaki na watoto, watoto wanataka kusoma, watoto wanataka mambo yote ya ile ya watoto. Na sina mimi sina namna kwa sababu nilidrop kwa shule nikiwa class 4.
Namna.
So hata hakuna pali ningeenda kuomba kazi niandikwe. Maybe ile hiyo katika hiyo class maybe ningeenda niombe kazi ya nyumba, lakini nani atakuandika na watoto hamna. So maisha ikawa ngumu, na wakati maisha ilikuwa ngumu, nilienda nikapatana na mama mmoja ambaye tulikuwa tunaishi naye kwa plot, ambaye nilikuwa nikiadmire maisha yake kwa sababu alikuwa single mother. Nilikuwa naona hali anavyoishi na watoto wake, kuna mambo inamlemea, anasomesha watoto, anawafeed. Hata zaidi ya hayo alikuwa amemwajiri mfanyikazi wa nyumba. So nikataka kujua huwa anafanya aje ili aweze kujimudu. Na yeye pia kwa ukarimu wake akaniambia basi njoo nikuonyeshe. Akanielekeza, akaniambia vile anafanyaga, anapeaga watu dawa ambayo inaitwa mchele. Mtu akilala anampora.
Kwa hivyo ndio alikwambia yule uliona anaishi vizuri, ukamuuliza wewe unatoboaje?
Yes. Aha.
Ehe.
So sasa akaniambia usijali, ukitaka nitakufanya nini, nitakuintroduce, nitakuonyesha.
Kidogo tu, kidogo kwa msikilizaji apate kuelewa. Hii anaita mchele, kuna wengine labda haelewi. Ni dawa ambayo mtu huwekewa kwa kinywaji, alafu analala, anaporwa, alafu anarudi kuamka baadaye. Nafikiri nimesema vizuri.
Yes.
Naam.
Hiyo ni dawa ambayo inaitwa Stilnox.
Ehe.
Inakaa kama kambegu kadogo ka mchele, ndio sababu inaitwa mchele.
Ehe.
Iko na hiyo figa ya kamchele. Yes.
Yes.
So sasa nikaendelea, nikamuunga, nikamfuata, tukaanza kazi na tukaendelea kufanya kazi pamoja.
Mhm.
Na finally nilienda nikakuta mwerefu wa werefu, nikampatia dawa akalala, na nikafanya kama kawaida vile nilikuwa nimezoea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bahati mbaya wakati huu mtu aliamka asubuhi, kwa sababu alikuwa mwajiriwa, bosi wake alipokuja hakumwambia alipewa mchele, akamwambia ya kwamba alinyang'anywa na bunduki.
Mhm.
So wakawa wananitafuta kwa muda kama wa wiki 2 hivi, wakaja wakanipata.
Yes. Mhm.
Na waliponipata basi mimi nikashikwa nikapelekwa police station, nikakuta nimeshtakiwa wizi wa mabavu.
Mhm.
Wakati nilikuta nimeshtakiwa wizi wa mabavu, unajua kawaida pahali pametajwa bunduki ni lazima pakuwe ni pahali hatari.
Yes. Mhm.
Unaweza chapwa kichapo cha umbwa ili uweze kutoa hiyo bunduki.
Mhm.
So mimi ilinibidi nikafungua roho yangu na nikamwambia OCS kila kitu vile kulikuwa na vile ili happen na vile ilifika ikafika hicho kiwango.
Mhm.
So wakati ule OCS nilimwambia kama kawaida unavyojua, haki ya Kenya ni mfuko wako. Kama hauna mfuko wewe maisha yako ni magumu.
Mhm.
So hata kama OCS alijua ukweli wangu, yule mtu alikuwa na nguvu kuliko mimi, kwa sababu huyo jamaa alikuwa anafanya Kenya Airways, alikuwa nazo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa akanisukumia kwa huyo mtu, akaniambia wewe ongea na huyo jamaa, akikubali kukuachilia mimi sina neno.
Mhm.
Lakini sasa nikajaribu kuongea naye hangeweza kunisikia.
Mhm.
Basi ikawa ni lazima nipelekwe kotini. Na wakati nilipopelekwa pale kotini, mimi nikasema ya kwamba hata huyu jaji ana akili zake, ataona ya kwamba huu ni upuzi, kwa sababu naambiwa nilinyang'anya na bunduki.
Mhm. Hata mwenyewe hujui kuoperate bunduki.
Hawasemi, hata hawasemi ilikuwa bunduki which type, hawasemi kama ilikuwa pistol, ilikuwa G3, ilikuwa AK47 ama ilikuwa which type of bunduki. Na zaidi ya hiyo yote, hakuna bunduki kwa meza, hakuna mtu amejeruhiwa, hakuna mtu ameuawa, hakuna kitu chochote ambacho kinaonyesha kulikuwa na bunduki mahali pale. So nikasema jaji mwenyewe ataona hapa hakuna ushahidi na ataona hakuna kitu kama hicho.
Na pengine kabla tufikie pale, tukirudi hapa nyuma, pesa ambazo uliiba wakati huo, uliiba kama zilikuwa shilingi ngapi?
Aha. Yes. It was a Sunday na huyo jamaa alikuwa ameuza 65,000.
Ehe, 65,000.
Yes.
Ilikuwa mwaka
Ilikuwa, it was 08.
08.
Yeah, 08, ilikuwa 08 February.
So ehe.
Yeah, nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 3, kwa sababu kilichonisukuma nikaenda kufanya hicho kitendo, mi nilikuwa nimefanya hiyo kazi, nimenunua vitu zangu za salon, so nilikuwa nimewacha hiyo kazi.
Ehe. Mhm.
Nilikuwa saa hiyo niki operate salon. Lakini 2007 vile tulifanya uchaguzi,
Ehe, hiyo post election violence.
post election violence, mambo ikachafuka.
Mhm.
So hiyo December sikuwa nimelipa rent, tukaingia Januari sijalipa rent.
Mhm.
Mwenye nyumba akataka kufunga nyumba yake.
Mhm.
Na sasa ndio nikaamua wacha nirudi mara nyingine moja niende nitafute pesa za kulipa hii rent, nikikwamuka niendelee na kazi yangu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio ikawa ndio ilikuwa mwisho wangu.
Yaani ile mara moja yenye unaenda mara mwisho ndio basi inakuwa kubaya.
Yes. Yeah, ikawa sasa hiyo ndio ilikuwa, si hapo ndipo shetani alikuwa ameniwekea mtego na ikawa hivyo. Ama maybe nisimlaumu sana shetani, maybe ni Mungu alitaka kuniokoa katika hiyo hali, akajua wacha nikuonyeshe ya kwamba mambo hayo yote unashughulikia, hata hao watoto wenye unalia sio mzigo wako, ni mzigo wangu.
Mhm. Na walikushikaje?
So
Walikutia mbaroni aje?
wakija kunitia mbaroni, ilikuwa nakumbuka vizuri sana, ilikuwa saa Sunday na ilikuwa ni mwendo wa saa 10, saa 11. Niliona tu gari imesimama hapo nje. Nilikuwa nimejaza customer kwa salon, mimi nafanya kazi yangu, nikaona gari imesimama nje.
Oh, ilikuwa sasa ni siku kadhaa baada ya hiyo tukio.
Yeah, it was two weeks. Ilikuwa imepita wiki 2.
2 weeks after. So umerudi biashara umefungua unaendelea.
Kwa sababu kitendo ilikuwa tarehe 3 na sasa walikuja kunishika tarehe 17. So exactly ilikuwa 14 days.
Huh?
So wakati niliona gari nikafikiri ni mteja, kwenda kumpokea, walichomoka askari na bunduki.
Mhm.
Askari watatu wakiwa na mabunduki.
Mhm.
Na sasa huyu jamaa mwenye klabu sikuwa namjua, lakini dakika dakika tukiongea hapo ndio yule mtu nilimpenda akatokea.
Mhm.
Basi nikajua kimeumana. Wakaniuliza redio, nikamwambia iko hapo kwa sababu kuna mama alikuwa amesema anataka redio ya kwenda kufungua klabu.
Mhm.
So nilikuwa nimeleta redio hapo aweze kutestiwa. Tukaongea bei na tukaagana atakuja hiyo saa 10 akishachukua pesa yake ya chama.
Mhm.
Na sasa pesa yake ya chama ni hao askari walikuja na bunduki. Kwa hivyo maybe yeye ndiye alipeleka hiyo ripoti, I don't know. Lakini pamoja na hivyo hata simlaumu kwa sababu hata kama ni yeye alifanya namna hiyo.
Juu hujui nani alikuseti haswa.
Hata kama ni yeye alifanya namna hiyo. Nakumbuka ndugu za Yusufu walienda wakamuuza Misri wakifikiri wanaenda kumumaliza.
Mhm.
So na nikiangalia na nikirudi katika ulimwengu wa kiroho ninaona ya kwamba Mungu ndiye aliweza kuweka hiyo roho ndani ya hao mandugu zake ili waweze kumsukuma aweze kufika katika Ile destiny, kwa sababu Mungu alikuwa amenuia kumuinua Yusufu, lakini haikuwa atawale hapo kwao Kanani, lazima angepelekwa Misri kwa sababu huko ndio ilikuwa destiny yake.
Yes. Yes.
Na Mungu sasa akamfanyia njia hiyo, mandugu zake wakawa wabaya sana kwake, mpaka wakaweza kumfikisha mahali hapo. Kwa hivyo hata kama ni alifanya namna hiyo, ndani ya moyo wangu sina uchungu na yeye, ni kwa sababu alikuwa stepping stone, lazima ningemkanyaga nipitie na niwache hiyo tabia.
Ndio wache hiyo tabia. Na walijuaje kwako?
Na ndio nakwambia, najua kabisa ni yeye alienda kusema, kwa sababu wangelijuaje?
Uelewi. Juu huyo mwenye uliwekea hakuwa anajua kwako.
Hakuwa anajua kwangu. So wakati nilienda kule gerezani, nilienda kule kotini, nimepelekwa kotini.
Kotini? Ulikuwa kotini, naam.
Obviously ukienda kama umestakiwa kesi ya robbery with violence, huwa unapewa time kwa sababu jaji anakusomea, anakuambia ukipatikana na makosa utahukumiwa kunyongwa.
Yes.
So wanakupea time uende kwanza ufikirie, ujue kama utakuja kusema yes or no. So wakati nilienda kule remand, nilienda na sasa kama vile nimekwambia, unajua kitu ya kwanza hapa, watu wengi hawajasoma sheria, hujui ufanye nini, hujui ufanye nini na kitu kama hichi, hujui unyamaze, hujui useme nini.
Remand, eh? Yes.
So mimi niliassume ya kwamba jaji ataona hakuna bunduki.
Na ukinyamaza hujui nitafanyika.
So nikamwachia aelewe. Na baada ya miezi 6 nikahukumiwa kunyongwa. Jaji alikuwa amesema ya kwamba ameona ya kwamba katika hii kesi hakuna ushahidi wa kutosha, so niko suppose kuachiliwa na section 210 ama 211. Na mimi wakati wa judgment nikajua hata nikienda maybe nitaenda kufungwa na kitu kingine chochote, lakini sio robbery with violence, kwa sababu hakuna ushahidi wa kusema kwamba hakuna bunduki, hakuna mtu ameuawa, hakuna mtu amejeruhiwa, hakuna hata kitu chochote, hakuna kitu kimepasuliwa kinaonyesha ya kwamba kuna bunduki.
Hakuna kitu kimepasuliwa.
So nilikuwa nikitarajia ya kwamba huyu jaji ataona hii ni mambo ya ni kesi ya upusi na itaisha.
Ehe.
Oh, wakati nilifika pale mahakamani nilipigwa na butwaa kusikia ya kwamba akisema amenifunga bila tashwishi ya kwamba mimi ndio nilifanya hicho kitendo. Sikupata lolote la kusema, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na ujasiri kwa sababu nilikuwa na mtumainia, nilikuwa namjua Mungu, nilikuwa nampenda Mungu. Ni vile sisi wanadamu tunashindwa kumwamini Mungu fure. So unaamini Mungu anaweza, unaamini Mungu wako, unaamini yani hiyo yote, lakini unaona kwa njia zingine kama especially upande wa financial, hapo tu hatumwamini Mungu sana, tunaona tujishughulishe, tujipange.
Tujipange.
Na sasa wakati nilipelekwa kule nilikuwa namwamini Mungu na najua Mungu anajua ya kwamba sijafanya hicho kitendo. Mungu anajua ya kwamba ni kweli nimefanya makosa kwa sababu nilimuibia huyu mtu, nilimpatia mchele na nikamuibia, lakini Mungu anajua sikutumia bunduki. Kwa hivyo ninajua Mungu atakuja na atanitetea. So nikiwa pale nilienda na ujasiri sana. Hata wakati jaji alinihukumu nilimwambia, Your Honor, umenifunga, umenihukumu kunyongwa, lakini kuna Mungu anayejua ukweli na kuna Mungu ajuu mbinguni na atashuka atanitetea. Wakati nilienda kule gerezani nilimaliza kama mwaka mmoja tu tangu kufungwa. Nilifungwa 008 09 mwezi wa 8 tarehe 3, President Kibaki akatupardon kutoka kwa death sentence, akatuweka life.
Yes. Wow.
So nikaanza kuona sasa kuna tumaini kwa sababu president anaweza kupardon mtu wa life, lakini hawezi kupardon mtu wa condemn. Anaweza kukupardon, kukuset free, lakini kwa death sentence hawezi. Sasa sasa nikaona kuna tumaini.
Na wakati walikuwa wamesema kwamba umehukumiwa kunyongwa, kila siku ikikamilika, ulikuwa mawazo yepi yalikuwa kwa akili yako?
Kitu ya kwanza wakati mimi nilifika kule gerezani, nikienda kuingia hivi katika huo mlango wa condemn, niliona ikikaa kabla sijashikwa nilikuwa nikienda maombi sana kule Karura. Karura kuna cave tulikuwa tunaenda kuomba. So wakati nilifika pale niliona huo mlango nikaona hii ni cave. This is just a cave like ile tunaenda Karura. Kwa hivyo hapa ni mahali pangu pa kuombea.
Mimi sikuona gereza, niliona ni Mungu amenitenga, amenipatia nafasi ya kuweza kuongea na yeye, ya kuweza kujuana na yeye zaidi.
Ehe. Mhm.
So wakati niliingia pale kama nimejaa hiyo roho ya kuomba sasa.
Mhm.
So wakati nilienda pale, nikaenda nikaongea na wenzangu wale nilikuta pale, nikamwambia mnajua nini? There is power hidden in somewhere.
Mhm.
Tufanyeni hivi, tukue na morning glory.
Mhm.
Kila asubuhi hata hiyo uji ikikuja kabla hatujakunywa, tunatandika viti pale, tunaimba, tunaomba, tunasikia neno, tunaomba.
Mhm.
Na tukaendelea namna hiyo.
Yes.
Na watu wale pale, kuna watu nilikuta ambao walikuwa wamekaa muda mrefu, walikuwa wamekaa miaka mingi. Hao watu si kusema kwamba hawakuwa wanaomba, walikuwa wanaomba. So wengi, mtu kama mwanadamu unaomba, unafika pale unachoka. So hata wakati waliona nimekuja na huo moto, walijua huu moto utaenda tu kidogo utazimika.
Utazimia.
Utazimika kwa sababu hata sisi tumeomba, tumefanya nini, tumetoka. So tukaanza morning glory, lakini ikaenda ikififia ikififia, tukabaki kama wamama watatu.
Mhm.
Lakini hao wamama watatu hatukuchoka kabisa, tuliendelea na tukaendelea na maombi mpaka wakati tulipadoniwa. Mimi nikapelekwa upande ule wa life. Sasa pande ile tukaenda tukaungana, tukakuwa wengi kidogo, tukakuwa wamama 14. Tukawa tunaomba.
Hapa mwanzo mlikuwa wangapi?
Condemn, tulikuwa tumebaki wamama watatu, ndio tulikuwa tuliendelea na hiyo morning glory yetu. Sisi hatukufunjika moyo.
Mhm.
Yes. Like, kuna wengine wetu pale walikuwa kisirani, walikuwa wanatunyang'anya hata, tulikuwa na drum ya kupiga, walikuwa wanakuja wanatunyang'anya hata drum, lakini hata wafungwa wenzetu.
Kwake. Wafungwa bado. Eh.
Lakini ninawaambia, ninawahimiza wenzangu, hata wakitunyang'anya drum, sauti zetu tutaziinua na sitamfikia Mungu.
Na hapo wakati mlikuwa mnaimba, mnaomba, ulikuwa unaomba vipi? Usamehewe ama unaomba kwamba in case unyongwe uende mbinguni ama
Hapana. Nilikuwa kutubu, hata kama kifo itanikuta, Mungu asininyime uzima wa milele.
Ehe. Ehe.
Yes.
Naam, najua.
So ilikuwa kutubu, kutubu dhambi zangu, kutubu dhambi za ukoo, hizo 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 hizo.
Mm.
Sasa
Na watoto wako wakati huo walikuwaje?
watoto wangu sasa mimi nilifika pale, niliwahurumia, nililia, ikafika mwisho nikasema Mungu wewe ndio nimewacha huko.
Mm. Kwa sababu walikuwa how old? Mdogo, mkubwa?
Mtoto wangu mkubwa wakati nilishikwa, yule mkubwa alikuwa 17 years old. Wengine walikuwa wadogo, yule mdogo alikuwa na 6 years.
Mdogo.
Yes. So sasa mimi nililia, nikafika mwisho nikasema sasa wewe Mungu ndio nimekuachia. Nimekwisha jua hata hawa watoto si wangu, watoto ni wako. Sasa we deal na hao. So na tukaendelea namna hiyo, na nashukuru Mungu kwa sababu although kuna wakati mmoja walienda huyo mkubwa mwenye alikuwa amebeba huo mzigo kama mzazi alienda akalemewa. Ameshindwa kulipa salon, so salon ikafungwa. Akachukua hizo vitu, akajaribu kuenda kuchukua kanyumba kengine kadogo, na huko ndani Soweto pakale alikuwa analipa pesa kidogo. Finally ikamshinda kabisa. So akawa hana, ameshindwa kusimamia hao wengine.
Mhm.
Na finally nyumba yao ikafungwa ile walikuwa wanakaa. Sasa wakati nyumba ilifungwa, wakaagana tutafanya nini? Wakashikana wawili, wasichana wangu wawili, huyo mdogo na huyo mkubwa, wakaambiana wacha tukunywe dawa. Wacha tukunywe sumu kwa sababu hakuna haja ya kuishi. Tunaishi sasa, tutaishi aje? Hatuna pahali pa kuishi, nyumba imefungwa, hakuna pahali tunaweza pata msaada. Walienda, walikimbilia kwetu kutafuta msaada. Ni kweli wale ndugu zangu na dada zangu wangependa kuwasaidia, lakini wote, mimi sijatoka kwa familia ambao wanajiweza, wote walikuwa hawana uwezo.
Hawana uwezo.
So hata wakati walienda pale walipewa shilingi 50, wakaambiwa nyinyi rudini kwenu, Mungu atawasaidia. Na wakati walirudi pale, walienda wakaambiana twende kwa jirani tumuitishe shilingi 50, tununue lati 5 tukunywe tukufe. Na wakaenda wakachukua hizo, wakanunua hizo lati 5, wakakuja wakakota kimkebe tu hapo kwa barabara. Sasa hawana haja hata na usafi na health, kwa sababu si ni kukufa wanakufa. So wakachukua tu kimkebe wakakorogea lati zao 5 wakakunywa. Wakashikana wakaingia kwa kibanda, walale hapo, watu watakuja kutoa hapo miili. So, lakini wacha nikwambie Mungu wetu ni wa ajabu, na maombi ile tunayoomba kuna nguvu ya ajabu iko katika maombi. Ile maombi nilikuwa nikiomba kule, ile maombi nilikuwa nikifikiria kifo nilikuwa nafunga kule nikiwa kule gerezani, haikuwapata. Watoto walikunywa lati 5 na wakashikana wakalala asubuhi, ikawa ni ya kuwa warm, hawakusikia baridi. Asubuhi wakaamuka wako wazima, hakuna mtu aliumwa na kichwa, hakuna mtu aliumwa na tumbo.
Mhm.
Na siku ya leo tunaongea na wewe hapa, bado wako na wako wazima na hakuna mtu yeyote ako na shida yote.
Hakuna madhara, hakuna.
Hakuna madhara yeyote iliwashika. So Mungu alibadilisha ile rat ikawa multivitamin.
Ama pengine Mandala waliongeza maji mingi. Ama pengine waliweka maji mingi ikakosa nguvu.
Lakini rat tano vyoka moja ni hatari.
Tano kwa watu watatu. Ha?
Wawili wawili kwa watoto wawili, watu wawili.
Na kuna mmoja ndiye alikuwa amebaki.
Kwa watu watatu.
So ni wenye waliungana ni mkubwa.
Hao wengine ni wasichana, msichana yule mkubwa na msichana mdogo.
Oh, so wa katikati ni mvulana.
Yeah. So sasa wakati walienda hiyo Mungu akabadilisha ikakuwa multivitamin. Mungu wetu si ni Mungu.
Ya kuwapatia nguvu instead.
Si huyu Mungu ndio yule Mungu alikuwa na wale wanaume wanne walifukuzwa ule mji wa Samaria. Wale walikuwa vilema na ukoma.
Ehe, naam. Ehe. Na ukoma, naam.
Na wakati walipoamua kuenda kujipeleka kwa adui zao waende wawamalize, Mungu akabadilisha.
Akamplify. Ehe.
So Mungu anaweza badilisha jambo lolote. Mungu wetu, mimi nimeona ukuu wa Mungu, yani sijui, inanizidi.
Mhm. Naam. Naam. Ilifikaje mahali ambapo basi sasa ulitoka jela? Ulitokaje?
Okay.
Ehe.
Sasa katika hiyo hali mimi niligojea, nikaenda, nilikuwa nimeandika appeal. Wakati nilienda appeal yangu, it was the year 2013. Wakati nilifika mahali pale mahakamani, kumbuka ya kwamba bado sina uwezo wa kuweza hata kuchukua hakimu, kuchukua wakili.
Mhm. Wakili. Yes.
So nilipofika mahali pale,
Ngaje si wanasema kisheria una haki ya kupewa wakili na serikali?
watu wale wa mada ndio wanapewa.
Oh, mada, okay.
Yes, mtu wa robbery with violence wanasema ajitetee kwa sababu ni pesa alikuwa anatafuta.
Aha. Okay, sawa, hiyo sikujua. Okay. Na
Okay, sasa nilipofika mahali pale katika apili yangu kusomwa, ikasemekana ya kwamba mtu ambaye amestakiwa na kifungo cha robbery with violence hakuna kifungo kingine wanaweza kumfanya.
Mhm.
Nirudi magerezani niende nisukume kifungo.
Mhm.
Hapo hapo nilikata kauli na nikasema sitaandika apili nyingine. I'm going to wait power from heaven, kwa sababu ninajua kuna Mungu. Huyu Mungu bado ninajua ako uhai na hajafail.
Mhm.
So nilisema siandiki apili nyingine, naenda sasa kukaa nipumzike.
Yes. Mhm.
Mimi ni kiumbe hai, niko katika ulimwengu ya watu wako uhai, na mambo yote ambayo yanafanywa na watu wale wako uhai ninaweza fanya. So nikatoka hapo nikiwa mtu mwingine tofauti.
Mhm.
Nikaingia mahali pale na nikasema sasa ni kuendelea na kufanya kazi yeyote ile inafanywa mahali pale,
Mhm.
kwa sababu mimi ni kiumbe hai mpaka wakati Mungu atafanya na mimi vile mapenzi yake.
Yes. Na pengine labda kabla uendelee pale kwa kutoka, ulikuwa una survive aje? Ulikuwa una survive aje jela?
Wakati huo sasa, kabla sijaenda ndio niende nikataliwe na appeal, nilikuwa bado, wakati huo nilikuwa nakaa tu, nilikuwa nategemea kuletewa na hao madada zangu walikuwa nakuja wanaletea kidogo.
Eh. Mhm.
Hao watoto wangu wakienda wakihaso wanaletea 200 300, napata ya kunywa maziwa kama watu wengine, kununua matunda.
Mhm.
Yes, lakini sasa wakati huu nilikata kauli, hapo ndipo niliona ukuu wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa nilipokuja, Mungu akamguza tu yule mkuu wa gereza na akanipa kibali cha kwenda kufanya kazi pale panaitwa Hobbies.
Mhm. Aha.
Hobbies ni pahali unaenda kufanya kazi, kufanyisha ujuzi wako kazi, ile kitu unajua unafanya, na ikipata mapato kuna ka percentage kale unapewa.
Ehe. Aha.
So kutoka wakati huo, wakati nilipata hicho kibali, mimi nilikuwa napenda sana kusoma. Nilisema shetani alinikandamiza nikiwa mdogo nisiweze kusoma, na sasa nimepata nafasi ya kusoma.
Mhm.
So nilikuja mimi nikiwa kule nje nilifail, nilikuwa primary failure in class 4.
Mhm.
Lakini wakati nilienda gerezani, nilienda nikaamua, nikaenda nikafanya mtihani wangu wa darasa la 8. Niliingia tu darasa la 8 nikafanya mtihani na Mungu akanisaidia nikascore marks 251.
Mhm. Aha. Wow, wow.
Kwa hivyo nikapass, sijasoma.
Sasa hizo hujasoma hizi classes zingine? Aha, wow. Aha.
So Mungu wakati nilipass next year nika join form 1.
Mhm.
So nimesoma na wakati nimemaliza mtihani wangu wa form 1, nilimaliza 2021 tarehe 19 ndio nilifanya mtihani wangu wa mwisho, na tarehe 21 nikaitwa na jaji nikawachiliwa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Oh, uliachiliwa kwa nini? Waliconsider nini kufika mahali kuachilia?
Okay. Aha. Ili waweze kuniwachilia in the year 20, between 2017 hapo kuna petition ilikuwa imetumwa na watu kule kutoka kule Kamiti, ilikuwa imetumwa na mtu anaitwa Muruatetu.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Akauliza what is hiyo kifungo ya life inamaanisha nini?
Mhm. Mhm.
So wakati ilienda Supreme Court, iliangaliwa na finally ikarudishwa kule, ikarudishwa wapi?
Mhm.
Bunge, na ikasemekana ya kwamba sheria iliyotufunga ilikuwa ni ya mkoloni, haiko katika katiba yetu ya 2010.
Yes. Mhm. Mhm.
So hapo tukapata nafasi ya kurudi mahakamani ili tuende tufungwe fair trial, tufanyiwe fair trial.
Mhm. Yeah. Yes.
So wakati niliandika hiyo petition nikaenda kotini, jaji akaona, akaletewa faili ile yangu ya kwanza nilifungwa nayo. Wakati jaji alisoma hivi aliniambia, "Joyce, that is enough. Hiyo kifungo yenye umeserve imetosha."
Mhm.
Yes.
Enda nyumbani.
Na nenda nyumbani.
Wow. Na wakati huo sijui ulisikiaje na familia walikupokeaje? Ulienda nyumbani ukapata ni kama unaanza from zero ama ilikuwaje sasa? Maana
Definitely hakuna vile unaweza maliza gerezani miaka 13 urudi kule nyumbani ukute kitu ulichoacha, hata nguo peke yake hutapata.
tatu. Mhm. Mhm.
So wakati hata huwezi toshea miaka 13 kuna tofauti kubwa.
Hata huwezi toshea labda. Kuna tofauti nao.
Yes.
Either umekonda au umenona.
Yeah.
Yes.
So wakati nilitoka mimi sikuwa na kitu chochote, lakini nashukuru Mungu kwa sababu marafiki waliona ya kwamba waliona katika Inooro TV, hiyo kipindi kinaitwa Jera-inĩ Citũ, na wakaona kuna watu waliona ya kwamba nimewachiliwa na wengine wakanihurumia.
Mhm. Mm.
Nilikuwa napigiwa simu naitiwa nguo. So nikapewa nguo nyingi zenye ninaweza vaa karibu miaka 5 bila yes, bila hata kuhangaika na kununua nguo nyingine.
Wow.
So na kutoka hapo pia watoto wangu walinipokea vizuri, walijua ya kwamba hata kama ili happen namna hiyo, hata kama walibaki wakikula shida, nilikuwa nikifanya hiyo nikijaribu yani nilifanya hiyo kwa sababu yao.
Mm. Mhm.
So walinikubali na tukaungana as a family.
Na walikuwa wakiishi tu peke yao?
Walikuwa wakiishi peke yao, walitoboa.
Walitoboa. Wow. Miaka 13 si mchezo.
Yes, miaka 13 si mchezo.
Na kwa hivyo uliachiliwa lini? Ilikuwa which year?
Niliwachiliwa 2021 mwezi wa 4 ndio nilitoka gerezani.
Wow. Na sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi tangu nitoke hapo nilishikwa mkono na pastor anaitwa Peter Ndegwa ambaye amekuwa akihubiri kule magerezani, na Pastor Ndegwa pamoja na hiyo kikundi cha Patmos wamefanya kazi kubwa, kwa sababu walinishika mkono wakanisaidia, nikaenda kwa Father Grolls nikapewa mashini cherehani, na naye Pastor Ndegwa akasimamia hiyo mambo mengine, akanilipia nyumba ya kufanyia biashara, akanitengenezea vitu zile nilikuwa nilihitaji kama meza ya kukatia nguo, akanipatia pesa ya kununua stock.
Mhm. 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 Mhm.
So vile tu nilitoka nilianza kuendeleza kazi yangu yenye nilikuwa nikifanya kule. Kule nilikuwa nikishona bags, ninashona bags za shule, nashona laptop bags, nashona safari bags, hizo aina za bags zote.
Mhm.
Ninashona pia curtains, nashona bed covers, rose covers na nguo za aina yote za wa kiume na za kike.
Mhm. Oh, so tunaweza kuwa wateja.
Kabisa kabisa. Yes.
Itabidi tuelekeze zaidi. Na kazi ya ususi uliacha mambo ya nywele?
Kazi ya ususi sikufanya tena kwa sababu sasa niliona ni kama mwito wangu huko tu kwa nguo, kwa sababu hata zile nilishona nikiwa kule gerezani zilikuwa nguo zinapendeza watu sana.
Ehe. Mm. Ehe.
So nikaona ni kama mwito wangu huko hapa kwa nguo, niwache kujichanganya na mambo mengine mengi.
Ehe.
Yes.
Na kuna swala ambalo tuliongea kidogo kuhusiana na wale wa msongo wa mawazo, wale ambao wewe hukupatwa na msongo wa mawazo, hukupatwa na stress, fike mahali ufikirie nami pia nataka kujiua, maana hakuna haja ya kuishi.
Aha, si tuseme si, hata kama ilijaribu kama ilikuwa, unajua kama mwanadamu sometimes unaenda unaomba, unaomba, unaona hai kuna mambo mengine Mungu anajibu, lakini hii ni kama imekuwa gogo, ni kama hata Mungu hawezi hii ama ni aje.
Amenyamaza. Yes.
Wakati hiyo unakosa tumaini, unashindwa nitaishi gerezani miaka yote, nitafanya nini? Ninaamka tu ninalia, ninafikiria sasa, si hata nikitaka kujua nitajiua na nini? So lakini finally ninarudi na moyo unaniambia Mungu bado anabaki akiwa Mungu, hata kama uko gerezani, hata kama uko katika hali gani, bado Mungu anabaki akiwa Mungu. Nitamuacha sasa niende wapi? Nitaabudu nani nikimuacha Mungu? So ninarudi, natulia na ninaanza kumtukuza Mungu na maisha yangu inarudi kama kawaida. Yes. Lakini katika hiyo hali kulikuwa na watu wengi sana, niliona watu wengi, hata wengine walikuwa marafiki zangu sana. Tulikuwa tunashare nao neno la Mungu, lakini unaona mambo ya imani ni hata huelewi, huwezi elewa imani ni nini, kwa sababu unajua, unaona mtu anamwamini Mungu kabisa, unaona huyo mtu amegrow vizuri kiroho. Sasa unaona huyo mtu ako na msingi, lakini katika unakuta akifika mahali pale kotini akiambiwa rudi nenda ukasukume hicho kifungo, huyo mtu anashindwa kuvumilia, na huyo mtu anagongwa na depression, na finally anamalizia kufa. Nilipoteza wamama wawili ambao walikuwa marafiki zangu, tulikuwa tunakula nao pamoja, tulikuwa tunaomba pamoja, na hiyo ikanisumbua sana kwa moyo wangu, nikashindwa kwani imani sasa, imani huwa imejificha wapi? Kwa sababu huyu mtu tukiongea naye kabisa ni mtu anaamini Mungu, mbona hii inarudi na happen hivi?
Yes.
Unakuta mtu amekataa kabisa, amekataana na hiyo hali ya kwamba ameambiwa arudi gerezani asukume hicho kifungo. Unaona amekata tumaini kabisa, mpaka finally anaaga dunia. So sasa tukiwa pale katika hiyo group, nimekwambia group ya wamama 14, kuna pahali tulikuwa tukienda kuombea. Na pia kuna watu, hii maisha ya kuingia, hakuna mtu angependa kulala gerezani hata siku moja. Kwa hivyo kuna watu walikuwa wanafungwa, hata unakuta mtu amefungwa mwezi moja, amefungwa wiki mbili, lakini huyo mtu anakuja analemewa, unasikia huyo mtu amezidiwa. Tulikuwa tukienda kuombea kwa ward na kuwa encourage. Tunaambia tuko huko miaka na tuko na tumaini, tunamtumainia Mungu mpaka.
Na kwa wale ambao wamekata tamaa sasa hivi, labda ni tamaa ya maisha tu, kuna ripoti mbaya na kadhalika, wanahisi wakisongwa na mawazo, wanafikiria fikira mbaya, mwingine anafikiria kujiua.
Yes.
Pengine unaweza washauri vipi? Unaweza waambia vipi?
Okay. Mimi ile kitu naweza kuwashauri niwaambie ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na Mungu ana tabia yake ya ajabu. Mungu huachilia, anaweza kukuachilia hata ukaingia kwenye moto, tanuru la moto. Tukiangalia katika Biblia kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Waliakishiwa moto na wakaambiwa wasipoabudu sanamu watawekwa kwenye ile tanuru ya moto. Lakini walimjibu mfalme aje, walisema ya kwamba hata kama huu moto, hata kama tutawekwa kwenye moto, wacha tuchomeke tuishe, lakini hatutaenda kuinamia miungu. Ni kwa sababu tunamjua Mungu wetu. Na hebu tizama jinsi Mungu, matendo ya Mungu iko aje, ama tabia ya Mungu iko aje. Wale watu waliambiwa waongeze yule moto ukue mara 7. Lakini naye Mungu akaachilia hawa watu mpaka wakachukuliwa wakawekwa kwenye ile moto. Wakati waliwekwa kwenye ile moto, Mungu akaenda akazima ile moto, akaifanya ni kama swimming pool, ni kama wana swim katika ile moto. Haiwachomi, haiwaumizi. Ni kwa sababu Mungu amefanya nini? Ameifinya, ameimaliza nguvu. So unaweza kuwa unaona ile hali ambayo unapitia siku ya leo inakaa ni kama hiyo hali. Inakaa hali ambaye ni hali tatanishi. Usihofie, ni kwa sababu ukimtumaini Mungu na ukijiachilia kwa Mungu, Mungu anakuja kubadilisha hiyo hali, inakuwa stepping stone. Anaujue katika hilo jaribio ambalo unaona ni kubwa, ambalo sasa limekuzidi nguvu, jua katika hivyo hivyo jaribio lako unaona likiwa kubwa, hivyo ndivyo Mungu anakuja kukubariki na njia ya ajabu. Kwa sababu mateso mengine huwa yanakuja na Mungu anawachilia uyapitie ili uweze kufanya nini? Aweze kutukuzwa katika ile hali. Tizama mtu kama Yusufu alipitia uchungu wa kiasi gani? Kuchukuliwa na ndugu zako, watu wale ambao unaweza kulilia wakati uko kwa shida wakuinue, hao ndio wanakumaliza. Wanamtoa nguo, wanamuweka kwa shimo, wanamtoa, wanamuuza. So ilikuwa uchungu sana Kwa sababu si hata yeye alikuwa mwanadamu kama mimi na kama wewe. Alipitia uchungu sana. Lakini hebu imagine huo uchungu ulikuwa ni stepping stone ya kuweza kuinua Yusufu kutoka kule aweze aende akakuwe wa pili katika ufalme wa Misri.
Yeah.
So ile kitu ninaweza kukwambia ndugu yangu, dada yangu, hiyo hali ambayo unapitia unaona ni hali tatanishi. Hebu mgeukie Mungu, mwambie sasa Mungu, hii hali yangu imekuwa ni kama ile mifupa mikavu, sina tumaini tena. Sasa ingilia kati.
Naam.
Mimi nakwambia hakika ukimwachilia Mungu, ukimtumainia Mungu na umwachilie Mungu fure.
Yes.
Sisi shida yetu ni moja. Huwa tunachukua mizigo yetu tunaenda tunaweka kwa miguu ya Mungu. Tunamwambia Mungu ndio hii nimeleta. Lakini unamwaga yote, lakini ukiamka tena unachukua mizigo yako unaondoka nayo mahali pale.
Yes.
Sasa Mungu wetu akuwezeshe kumwamini kabisa na ujiwachilie. Ebu fanya jaribio, useme siku ya leo Mungu ni wewe nimeaminia hii hali. Ninajua unaweza kuwa unapitia hali ngumu, pengine uko na mgonjwa wako, unaona ya kwamba sasa huyu mtu wetu hata hii pesa ya kumpeleka hospitali hatuna, hii bili ya kulipa, pesa ya kulipa bill hatuna. Na inakusumbua, unashindwa ufanye nini. Ebu muamini Mungu fure na uone atakujibu.
Yes.
Ebu tisama, mimi ni living testimony. Mimi nimetoka katika watu ambao hawana uwezo kabisa. Baba yangu alikuwa maskini, ndugu zangu ni maskini, hakuna mtu angeweza kuniinua. Hata kama ingelikuwa ati ni shamba nitauza, niende nikajitetee nayo, hakika singepata hata hiyo shamba. Sikuwa na kitu chochote cha kumpatia hata yule jaji ili aweze kuniwachilia.
Yes.
Lakini Mungu alikuja na Mungu akanitetea. Mungu akafungua milango.
Yes.
Tunasikia ya kwamba Mungu alifungulia Paul na Sila milango.
Yes.
Ndugu yangu na dada yangu, usife moyo, ni kwa sababu hata kama hiyo hali unayopitia inaweza kuwa inakuwa ni kama kifungo, imekufunga, hauna freedom, hauna uwezo, hauna furaha, lakini ninajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya nini? Kukufungulia milango kwa njia yeyote.
Yes. Wow.
Tunajua ya kwamba dunia hii ni ya Mungu, vyote vilivyo dunia hii ni vya Mungu, anaweza kuvitumia kukutoa katika hiyo hali.
Yes.
Tisama, mimi nilisema nitagojea power from heaven, na wakati wake Mungu ilishuka na akafanya nini? Akakuja akaniokoa. Power ya Mungu ilishuka, na wakati ilishuka hakuna kitu kingine kingeweza kunisuilia gerezani.
Naam. Wow.
Mlango ikafunguliwa na nikatoka, na ni mimi huyu niko huru na watoto wote wako sawa.
Na sasa uko huru. Na watoto wako sawa. Wow. Wow.
So kuna Mungu tukimtumainia anafanya mambo makubwa na ya ajabu.
Yes. Anatenda. Wow. Naam, tunaweza tukaendelea, lakini basi twashukuru Mungu kwa ajili yake, ametupa ujumbe. Na kwa yule ambaye unasikia kuvunjika moyo, kama yu hapa, alikuwa amefungwa, amepewa death sentence, ikabadilisha kama life imprisonment, 13 years later ndio huyo ako huru. Nakwambia ni Mungu tu. Reverend Mwangangi, labda kwa kumalizia parting shot yako.
Naam. Msikilizaji, tunashukuru kwa sababu ya kutufuata katika kipindi hiki cha Mui Huwa Mwema. Asante sana Joyce kwa ushuhuda mkali huo. Kama uko na mtu ako gerezani na pengine amefungwa kifungo cha maisha, usikate tamaa, kwa sababu jambo lolote nzuri linaweza kutokea katika maisha yake na anaweza kutoka gerezani. Kumbuka, lengo hapa na siri hapa ni kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Hakika tunasema mui huwa mwema. Alisema robbery with violence, lakini sasa yu hapa anatia watu moyo, anashona bags, anashona vyote hivyo. Twashukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu akubariki sana Mama Joyce Gitau. Asante.
Thank you.